Jirani, umenitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwezi kukusahau kamwe.
Tunapigana vikumbo.
Vipi bwana?
Vipi kwani kuhusu nini hapa? Kwamba unanimudu au nini?
Tatizo linatoka wapi?
Tatizo kitu gani wewe una chumba hapa?
Sikuelewi.
Yaani njia mpana hii unataka utambe mpaka huku Mkwakwa.
Pita, kwani mimi nimekuzuia kupita? Eh? Mbona sikuelewi? Alafu najaribu kujiuliza. Kwani wewe ili swala la kunihojioji linatoka wapi? Ujasiri wewe unautoa wapi?
Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio mwenye nyumba hii. Wewe sikutambui wewe ni nani.
Wewe una matatizo. Na niliweza kuwaza toka mwanzo, niliona kabisa wewe una matatizo.
Mambo gani? Kwamba mimi na matatizo. Bado hujayaona matatizo yangu, utayaona tu.
Na ndo maana yake. Wewe unakuwa mtoto wa kiume lakini unakuwa muda wote hapa tu nini?
Hivi wewe mwanaume kweli unakaa chumba kimoja na mwanaume mwenzako?
Yanakuhusu nini?
Yana nusu nini na wasiwasi na wewe? Kwa nini ukae chumba kimoja na mwenzako?
Wasiwasi wako wewe nini? Wewe ndugu yangu.
Tafuta hela. Sikiliza kwambie kitu babangu. Unaweza kuwa unatongoza mwanamke akukubali, lakini usichokijua kwamba huna hela. Tafuta hela, panga chumba chako.
Wewe mbona sikuelewi?
Uelewe kitu gani ninachokizungumza. Kile chumba nilichowapangisha pale, nimpangisha mtu huyu mmoja ambaye namjua mimi, Roni peke yake. Wewe toka uje hapa, umeme unaisha, maji yanakatika muda wote, na wasiwasi na wewe.
Wewe hofu yako unaitoa wapi?
Hofu na hofu na wewe kwamba wewe ni kibaka na tunaibiwa sana hapa.
Una matatizo wewe.
Mimi na matatizo.
Una matatizo ndiyo. Unawezaje kunioji kama hivyo?
Sasa nakwambiaje? Naomba utafute hela kapangishe chumba chako.
Nenda bwana.
Nenda manake nini?
Tafuta mtu mwingine kumwambia maswala hayo.
Nenda manake nini?
Kwani wewe ndio ulipangisha?
Alafu unajua mimi sipendi dharau.
Wewe ndio mwenye nyumba? Dharau za nini sasa?
Unajua mimi sipendi dharau.
Nisikueleze?
Takuja nikuumize.
Nisikueleze? Nenda zako bwana.
Na kaza kukaa baba. Yaani sijui kwa nini nani unjui mimi. Ngoja nitaweka kikao wote. Naweza moja moja nimchambue. Kenge nini? Tisikujui, sikujui. Alafu chumba kimoja wanaume wawili alafu unakaa na Mwarabu. Unajiachia kweli? Yule Mwarabu hajachangamka, ngoja tuwe ndimu.
Jirani wewe. Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah.
Tena unatakiwa uwe kimya na unisikilize mimi. Kwa sababu kila aina ya kitu ambacho unataka nikifanye, wewe unakijua. Siri zako zote nazifahamu. Sasa kabla sijavujisha siri, unatakiwa ukae kimya na unifuate ninachokitaka.
Hivi Mwangama, una shida gani lakini? Kwa nini kila siku ni jina la James alikutoki katika kinywa chako? Shida nini? Hebu naomba leo tuwekane wazi. Tuongee kinaga ubaga, kitu gani kinaendelea?
Umeshaingia kwenye mtego. Wewe hujui kinachoendelea hapa nini?
Usingekuuliza.
Ninachokizungumzia hapa ukijue. Au unahisi zile nyama unazozitunza hapa ndani ni kwa ajili yako? Yaani shamba nilime mimi, nipalilie magugu mimi, nivune, alafu wewe ndio uje kuchukua mavuno. Na akili timamu wewe. Namvisha namvalisha. Zile kopo naona ameweka pale. Mimi ndio nimetoa hela yangu. Alafu unakuja hapa unaifanya kibumu, unaifanya mkumbeza chombeza. Nafikiri mimi siumii. Mimi taarifa zako ninazo. Kwa nini unamchombeza ule binti? Na unajua kabisa mwanamke ni kiumbe dhaifu. Unamkaangia mayai ili ajitele aingie chumbani kwako. Ufanye unachotaka kumfanya. Nafikiri sielewi. Nakukanya kila siku na shemeji yangu. Sitaki kuona naye.
Na kwa sababu nafanya hivyo kwa sababu yule ana vishawishi. Ukimwangalia tu sura yake ni mvuto mtupu. Ukimgusa ndio shida.
Lakini mimi nimeshakwambia kwamba shemeji yako mimi sitoki naye.
Nitamwambia kwamba ni washirika.
Nini?
Ni dunia ufe.
Hiyo mikwara ya mbu njia neti mimi wala sifagilii. Nikwambie tu ukweli. Nimeshakwambia shemeji yako mimi sitoki naye, full stop.
Kaa kimya wewe. Tena usinidanganye, mimi sio mtoto mdogo wewe. Hivi yule mwanamke yule shemeji yangu unavyomuona akikulegezea jicho ule na zile nyama za kalio zilivyovimba. Ndio kakwambia aingie ndani pale anajifanya kama vile anatafuta kitu uvunguni. Piti naye wewe. Ukisikia kwamba kuna mtu amesambaza maneno kwamba ni una virusi vya ukimwi, usitafute adui ni nani. Tendo Mwangama ngilisho.
Nini?
Chata hii hapa baba. Takupa kama vile utojuta.
Basi sawa. Wewe unataka wewe tu ule minyama, sisi mifupa ndo tulezie, si ndio?
Sasa utafute nyama za kwako zile. Kwani lazima paka huyu?
Eh?
Tafuta kwako.
Sasa nikitafuta minyama yangu mnaweza kuniongelea vibaya, oh mara mikataba, mara mnaweza kuongea masuala kibao kibao. Haya, mimi nifanye kitu kipi jema?
Kwani
Unataka wewe kila kitu ufanye wewe tu, si ndio?
hebu sikiliza baba. Yesu Kristo alikuja na akaondoka. Hakuwa na deni. Kaa hivyo hivyo baba.
Eh.
Kwani ndani utosheleza?
Okay.
Mwili utoa nini huo unakaza kuhangaika hangaika na wanawake?
Sawa, haina shida. Wacha tuone itakapoishia hii vita.
Unavuta hiyo kwenye nyoko. Sasa hivi hakuna kuchekeana hapa. Tena kwa kipindi hiki cha mwaka unakaribia kunaniliwa hapa. Hakuna kuchekeana hapa. Ni ngadu tu ngadu. Ngebe tu ngebe. Kiweka mguu mimi naweka mkono. Ukiweka mkono mimi naweka kiungo chingine hapa, afu uone kitu gani kinachochanganyika hapa. Ah, potelea kote nimepasuka, nimwambia ukweli. Shida kwa wapi bwana? Kaza kuingiliana ingiliana hapa. Yaani ninapokula mimi naye hata kwa hapa. Alafu jamaa ana tetriki huyu. Agonga mayai, anachemsha mayai yake hapo.
Nilijenga undugu na ukaribu, nikizania wewe ni mtu, sikuzani kuwa huna huyu, si wa uji si wa maji.
Chapata elfu nanunua tray la mayai naeka ndani. Ni mwendo akigonga na mimi nagonga huko. Alafu one vitu vinavyoumana hapa.
Jirani umenitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwezi kukusahau kamwe.
Leo nataka nkukatae hapa hadharani, leo nkukatae hapa. Tena ingekuwa na uwezekano ngekukataa pale Kariakoo pale kuna watu wengi ngukatae mwanaume wewe. Lijali ukueleze. Kwenye familia yetu hakuna anayekujua. Wala jina lako halijaandikwa kwa wetu sisi mbwa. Kwa hiyo kitendo cha kujipendekeza kuendekeza katika familia yetu, tutakuja tukuweke dukani mbwa wewe, ukakae uite hela. Weke msukule na hivi nyota yako inang'aa. Na kuroga chapu.
Wewe jichanganye.
Wow.
Jichanganye hivyo hivyo ndugu yangu, unavyoona mimi hapa. Sio mwepesi mwepesi kama unavyofikiria. Nilipotoka huko nimeaga tena vizuri tu baba. Hapo unaweza kutafuta kivuli changu na usikione. Sasa ndugu yangu, hiyo njia ndio kuitumia, badilisha. Imefeli. Hiyo njia ya kifo baba, ya kizamani, uniwezi.
Alafu usinitishe mbwa wewe. Umefeli.
Umefeli sana.
Umefeli. Wewe tafuta ugomvi ndio utajua mimi ni nani mbwa wewe. Mimi niko vizuri. Tena niko vizuri zaidi yako unaosema unanitisha eti kwamba mko tu nimeaga umeaga. Kikuangalia mweupe kabisa. Enge usijielewa wewe. Sasa usichokijua ni kwamba ukitaka kwa ugomvi mimi niko vizuri. Ukitaka kwa msamaha niko poa. Mimi niko tayari kwa kila kitu. Kama usalama wa taifa vile. Mimi niko vyovyote unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Yaani usijidanganye siku ile nimepiga push up pale nikakuangalia ukajiona kwamba umeshinda. Kwa! Hey, ichanganye na leki. Utakuona nitakapokukuta hapa. Kenge. Mimi utakapokuja ndivyo nitakavyokupokea. Na niko tayari kama Umoja wa Mataifa kenge au kurambe mtama. Sema.
Kumbe mbaya sana.
Cha chembe kidogo mbwa wewe. Ndio utajua mimi ni nani. Sichokijua mimi naluka mateke ya kidamedame hapa. Kama unielewi. Yaani ukitaka vita ipo.
Sikiza ndugu yangu, wewe unisumbue, umeelewa? Kalale.
Nasemaje?
Kalale.
Usijifanye mauta huku mbwa wewe. Ndio utajua mimi ni nani kenge.
Ndugu yako.
Unasemaje? Nakuja kusogelee kenge. Safi. Alafu unajua.
Jirani wewe, nilijenga Zungu na ukaribu, nikizania wewe ni mtu, sikuzani kuwa una huyu.
Mjini linawaka.
Linawaka?
Linawaka baba.
Kwa nyumbani kumsha kupina kama kwako vile. Ukiingia unachukua glasi tu unatumia kama unavyotaka.
Juisi nyingine hamna ukaongeza ongezee.
Juisi nyingine hamna eh? Sawa sawa. Very good.
Halafu baba, nimesikia. Na mbona nasikia alikuwa anakudai, anadai ushuru. Kwani yule ni mke wako au mnafanya biashara?
Kwa hiyo mjomba sasa hivi unanyatia, au sio?
Sio maana kunyatia, si unajua tena bana.
Ila kwa hiyo katika mazungumzo yangu mimi na mwenzangu tukiwa faragha, wewe unanipiga kozi, unanipiga chapu, sio? Eh?
Hujanielewa. Unajua masikio yanaenda mbali kuliko kabla hata mtu hajafika. Masikio yashafika. Kwa mimi nikasikia mnavyodaiana pale. Sasa nikaa nawaza. Kwani mjomba huyu anamuuzia na hii mali ya Mungu kweli inauzwa? Eh? Si kwamba ile mali halali kabisa ya Mungu. Ongea naye vizuri. Mjomba unapotea.
Mjomba. Mjomba napoona kabisa na wewe pia hapa patakushinda.
Mimi huyu.
Eh? Kwa sababu haiwezekani mjomba mimi nikajua tabia zako za kijijini umeshamaliza, umeshaziacha, kumbe umekuja mjini ndo kwanza unazianzisha, si ndio? Eh? Mimi nakaa na mwenzangu faragha, najua niko sehemu salama, kumbe kuna mtu yuko nje anatuchungulia, anatupiga kozi. Eh? Mjomba, hizo tabia utaziacha lini? Eh?
Mimi nina wajibu wa kukuingilia kwa sababu wewe ni
Ah, sio kwa design hiyo. Sio kwa design hiyo mjomba. Huko unaponiingilia wewe sasa ni mimi unavuka mipaka. Nakwambia wazi wazi, pata kushinda hapa mjomba. Na nakuchana wazi wazi, sikufichii macho, sikufumbii macho, nakwambia hivi hivi, siangalia hata pembeni mjomba, pata kushinda.
sawa. Si mimi najibu. Kweli ninachokiona hapa, ninachokiona mjomba. Kweli nimegundua. Yaani kichwa komwe, masikio yamekusimama hivi. Yaani copyright yamekuchumeshikwa kwa baba yako. Mpaka tabia zako yani. Ndio hata baba yako alivyomsaliti, alipokutelekeza wewe na akamwacha dada yangu. Tabia zenu zinafanana hivyo hivyo. Yaani wewe umekopi kila kitu kwa baba yako, unapotea unakokwenda. Jifanye ngedere kutaka kudandia kila mtu, unataka kudandia wewe. Huko unakokwenda. Hii dunia hujaumba wewe.
Mjomba nakuelekea nitakupiga.
Mimi
Nakwambia wazi wazi nitakupiga mjomba.
asubutu wewe mpumbavu. Yaani wewe ngoja subiri hapo, subiri hapo.
Ukimaliza utaniambia.
Sasa naongea unaondoka, yani ulivyokuwa nadharau wewe mpumbavu wewe. Yaani unanidharau. Umeona sasa dharau zake mjinga huyu. Yaani mimi naongea. Aha, sasa nitamwambia dada, mpumbavu wa heri wewe. Wewe njoo hapa. Njoo hapa nakuuliza.
Ewe jirani we, jirani we, wewe.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Nilijenga
Hamna, nilipitia kwa shoga yangu kumtaa pili.
Ni nusu saa zima.
Sio tuna wanawake, stori kidogo umeongea.
Okay, anyway. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Sawa. Nataka nijue watu wote ambao ushawahi kudate nao hapa mtaani. Akiwemo na Gumbo. Ili nijue namna ya kukurekebisha hizo tabia zako mbovu mbovu hizo.
Kaka Gumbo tena? Au namzungumzia Gumbo yupi?
Niko hapa namzungumzia Gumbo yupi?
Kipenzi, mbona usisa maneno ya watu?
Ah. Kwa hiyo unaona mimi nasikiza maneno ya watu, si ndio? Kwa hiyo ninachokuuliza hicho hakina msingi. Ah. Kwa hiyo mimi nakuja na kuuliza jambo la msingi unaniambia nimeanza kusikiza maneno ya watu. Eh? Katoto nitakuchakaza, nitakupiga nao mto. Naomba unijibu nilichokuuliza. Nitakupiga nao mto nakwambia.
Baba. Yaani hapa nilipo kichwa kinaniuma. Sasa hivi naona kabisa nitaanza kuwa taila.
Okay, sawa. Hilo nakuacha. Ila siku nitakao kuja kukuuliza, nataka majibu ambayo yamenyooka. Umenisikiza?
Sawa.
Umenisikiliza?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Hebu njoo ndani huko.
wewe ni mtu, sikuzani kuwa huna huyu, si wa uji si wa maji. Jirani umenitoa machozi, hata ukifumba macho milele, Siwezi kukusahau kamwe.
Unajua Rachel, mimi na uhakika kabisa yule mtoto hakuwa wa kwangu. Yes. Kwa sababu kama angekuwa yule mtoto ni wa kwangu Rachel, ningepata taarifa ya mimba. Lakini cha kushangaza sikupewa taarifa yoyote kwamba nina ujauzito. Na mpaka mimba inaharibika mimi sifahamu chochote. Zaidi ya mimi nimekuja kugundua mwenyewe. Tena kwa kificho sana. Halafu unakuja kuniambia mimi mtoto ni wa kwangu, Rachel. Hebu jaribu kuwa serious bwana. Usinifanyie hivyo bwana.
Lakini mume wangu, usiwaze hivyo basi. Mimi nilipanga nikwambie, lakini nilikuwa nasubiria kwanza ikomae nijihakikishie ndo nikwambie. Kwa nini unapenda kufikiria mabaya tu? Hebu jaribu basi kufikiria na mema yangu. Jaribu kufikiria basi kule tulikotoka. Jaribu kufikiria basi kila kitu kizuri ambacho nilikifanya. Kwa nini unafikiria tu vitu vibaya? Kwa nini unafikiria tu makosa yangu? Alafu kitu ambacho sijakusudia. Ni bahati mbaya tu. Kwa nini unakuwa unaongea kitu hicho hicho kila siku mume wangu? Mimi nakupenda. Alafu ndipo kwenye himaya yako. Hebu jaribu kusahau kwanza. Mungu akijalia tutapata mtoto mwingine. Kwa nini unakuwa unanisema kila wakati na mimi najisikia vibaya? Usinifanyie hivyo nakuomba.
Hivi ingekuwa ungeweza kunisamehe? Au unachukulia rahisi? Sio kitu rahisi kama unavyokichukulia wewe Rachel. Hichi ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu wewe umeua. Alafu tunachukulia kirahisi tu nisamehe mume wangu wewe. Acha ujinga bwana huo. Unajua mimi nafahamu vitu vyako vingi sana. Najua usaliti wako wote ambao ulikuwa unanifanyia. Kila kitu nafahamu. Lakini najaribu kukaa kimya na kuvibeba kama mume, kama baba wa familia. Sio kama nilikuwa sifahamu. Nilikuwa najua kila kitu. Niliamua tu kukaa kimya ili mradi kuepusha pia wakati mwingine shari, maneno, fujo zisizokuwa na mpango. Sio kama nilikuwa nafurahi naumia. Au kukupenda mimi kwa ni shida sasa. Au ni kwa sababu unajua mimi nakupenda sana ndio maana unafanya hivyo. Eh? Unajua nashindwa kuelewa ni sababu gani nakufanya unifanyie hivyo. Kwa nini unanitesa? Yaani kwa nini unaniumiza kiasi hichi? Huo ni ujinga.
Lakini mume wangu, usiniwazie mabaya kiasi hicho. Alafu usiongee maneno makali kiasi hicho. Hebu tusahau basi hayo yaliyopita. Tujaribu kuangalia na ukuja. Mbona mwenyewe pia nakupenda. Na mpaka nikaamua kuwa na wewe, na maana nakupenda. Nisingekupenda nisingeolewa na wewe. Nisamee basi mume wangu, tusiongee hicho kitu kila siku.
Unajua unanishangaza sana Rachel. Kwa nini unalichukulia jambo kwenye udogo wa kiasi hicho? Yaani kwa nini unalichukulia hivyo? Wewe kuwa unaona ni kitu rahisi. Yaani kuwa unaona ni kitu rahisi kwamba oh, kila siku nazungumza, kila siku nasema kitu hicho hicho. No. Huwezi kujua mimi napitia hali gani Rachel. Au mimi labda nikichukua nafsi yangu nikakupa wewe ndio ungeelewa mimi nafikiri najisikia vipi. Mimi sio mjinga au sio mtoto, na akili timamu. Naumia sana kwa kitu ambacho umekifanya kikweli. Wewe unapenda tuishi hivi mpaka lini eh? Hautaki hata kuona mtoto wetu anatembea anakimbia kimbia. Tuishi wawili mpaka lini sasa?
Lakini mume wangu, mimi pia nahitaji mtoto. Mimi pia nahitaji kuitwa mama. Mwenyezi Mungu atatupa mtoto mwingine jamani. Ile ilikuwa ni bahati mbaya tu mume wangu. Tusifikie huko basi.
Unanitesa sana, wewe hujui tu. Yaani unaniumiza kiasi kwamba nashindwa kufanya nini. Yaani siko unanifanyia hivi Rachel.
Basi pole mume wangu.
Toka bwana. Unanitesa bwana.
Pole.
Hivi kwa nini unagombana na James kila siku? Yule ni mwanaume na inawezekana mdogo wangu ni riziki yake yeye. Kwa nini unamzuia? Kwa nini usimwache huru na mambo yake? Kwa nini asiwe na mpenzi labda? Labda wenyewe wamependana wanatakana, shida iko wapi?
Mkelele huko. Nazungumza zungumza hapa leo unachokiongea. Kwamba nikimkataza kuwa na yule, unaona kwamba nambana. Lakini mimi nazungumza naye kama babake. Kwani kunaye mtu analeta kibaba cha unga? Huo James ashaye kuleta mboga. Kwa ina maana nikizungumza naye mimi ni kama nazungumza na babake. Lazima niheshimu. Lazima elewe anazungumza na nani hapo.
Wewe unaongea kitu gani hapa? Mimi sinaona mlea yule. Alafu una kazi ya kuzungumza masuala ya James hapa saa hizi usiku hapa tushachoka hapa.
Sikia, mimi ninachotaka hapa, mdogo wangu aondoke hapa. Aidha akapange au arudi kwa mjomba. Maana naona sikuelewi, unamuonea wivu yeye kuliko mimi mke wako. Unamtaka? Unamtaka?
Sasa mimi nimtake ile fongo fongo na nini ile? Eh? Nimtake yule mdogo wako wa nini? Nitampeleka wapi? Wewe peke yako unanishindwa. Yeye mtamwezea wapi? Alafu usichokijua mwanamke, unazungumza na mtu ambaye humfahamu. Yaani bila mimi ule mtoto angekuwa na ujauzito ule. Tena angekuwa anatufuatilia watoto hapa. Na mimi ndio maana mkingia kifua hapa. Alafu unakuja kuniambia mambo yake ya kidegedege hapa. Wewe vipi? Kwanza tuheshimiane, sawa? Tusije kuvunjana heshima saizi hapa. Eti namuonea hivi James, mdogo wangu nataka aolewe ndio fungu lake. Mimi namtafutia mwanaume wa maana leo naye unakaza kuzungumza vitu vya ujinga hapa. Kwa vipi?
Yeye unapani kote ni kwa ajili ya mdogo wangu.
Sio una paniki au unauma makofi? Nakuuliza unauma makofi?
Aisee, unanishangaza.
Unakuja kuniambia eti mdogo wangu si nini wamefuatiliana na James. Au nimfuate huyo James nimlete hapa. Uzungumze naye nimlete hapa James ukae naye humu ndani hapa. Maana ushaona ushaanza kunizoea wewe. Ushaanza kunizoea. Muda kulala ndio unaleta habari zako za kijinga hapa. Mimi nimtake na mdogo wako nini mimi? Nimtake mdogo wako ili iweje?
Ni hilo hilo au na lingine? Jamani.
Jamani nini hapa? Jamani nini? Kwa sababu hakuna cha maana unachokizungumza. Nilikwambia hapa. Choma damu hapo. Unakaza kuzunguka zunguka hapa. Kumbe una maneno yako ya over hapa. Mbwa wewe.
Basi.
Sogea huko. Nakwambia uchome dawa mbu hapo na kazi ya kuzunguka zunguka hapa damu uchome hapa. Nataka tungate na mbwa hapa. Alafu nakuja eti James. Unamuonea wivu.
Kwani si basi? Yaani ni swala hilo hilo la mdogo wangu na James yao.
Nenda. Takutia teke. Takushusha na teke kule chini kule. Wewe. Tembea. Nakusukumia huko. Na kaza mdomo mdomo hapa, unaleta mdomo hapa. Mbavu wewe. Tena kaa kimya kenge. Una kazi ya kufanya? Washa damu ile. James, unamwona huyu? Mwana hivi kibonge yule mbwa yule kengeru kama bokoroboi. Washa damu hapo tulale.
Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah, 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 jirani we, oh, wewe, jirani we, oh, wewe, Jirani we, oh wewe, oh wewe, oh wewe, ewe jirani wewe. Niliujenga undugu na ukaribu, nikizani wewe ni mtu, sikuzani hata kuwa una utu. Si wa uji, si wa maji, umenitupa jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.